Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea hii nafasi kwa watu wote niwaongeleshe Mr. Speaker. Speaker, mimi nataka kuanza na mambo ya goons. Na Mr. Speaker, mimi nimekuwa Kakamega kwa ile rally ambayo nilikuwa nakaribisha Cleophas Malala, incoming governor wa Kakamega, na Mheshimiwa Honorable Mr. Riggy G, Mheshimiwa Honorable Mr. Eugene Wamalwa, George Natembeya na viongozi wote wakina Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Mr. Speaker, nimekuwa pale, nimejua ile kitu imeendelea. Mr. Speaker, goons inatokana na serikali na ukweli mambo. Tusidanganyana hapa. Gavana Kakamega ile kitu alifanya Harambee ni kitu mbaya Mr. Speaker. Mtu mwenye yuko Kakamega ndiye anaweza piga kelele ati Barasa anafanya kazi. Mr. Speaker, venye unaongea saa hii, watu wa Harambee kwa soko yangu wamesema kama Barasa ataenda pale kwa soko damage na waongeleshe wasiwatumie kaunti kazi wakati ushuru pale Harambee. Ile kitu yenye Barasa alifanya Mr. Speaker, kuchukua goons Siaya, Busia, Kisumu, wakuja kupiga watu wetu wa kura pale Harambee. Mr. Speaker, mimi niko tayari, hata wakinishika leo, kesho niko tayari na evidence kotini, hata nipeleke Kajiado, I'm ready. Mr. Speaker, hatuwezi kuwa viongozi wale viongozi waongee ati kiongozi akipata ati kwa sababu wewe ni governor unaenda kuhire magoons kupiga wapigaji kura wa pale. Tumeona vitu mbaya sana Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, Barasa hana adabu ya kukuja kwa redio yetu ya Mulembe FM kusema kwamba Malala. Mimi nataka niambie Barasa Nairobi hapa na nifanye venye unapenda kufanya. Hata governor ni goons na bado Kakamega. Tumepata governor goons pale Busia, Otuoma ameua kijana pale na mumeona kwa social media. So Busia ameua kijana papa, lazima address ijue kwamba goons na nani au ndio ruti nafaa aweke ndani, Otuoma awekwe ndani, Barasa awekwe ndani, ili mambo ya magoons in Western ipungue. Mr. Speaker, tukiongea utaona masimu inapigwa, mnapigia mama yenu. Mr. Speaker, mimi kama Tanga huwezi nidanganya. Mimi najua ile kitu kiliendelea Harambee A mpaka Z. Vijana walikuwa wanaingia, bangi imewekwa hapo besheni tatu, unavuta bangi, chang'aa imewekwa hapo 160 liters, weka kwa chang'aa, piga chang'aa. Spika, Harambee mahali soko natoka, watu wameumia kusema ukweli. Unajua mnacheka mjui ile kitu iliendelea pale Harambee. Mimi nimekuwa pale, najua wale magoons walipiga Orengo pale ni magoons Gladys Wanga alipanga. Mr. Speaker, hatuwezi kuwa viongozi ambao kazi yao wafanye kazi yao ni kupanga, alafu kutangaza spika ile kitu kama kaunti. Unaenda Siaya kuchukua goons, ukimbia Kisumu uchukua goons, ukimbia Busia uchukua goons, ukuje mpaka kwa ofisi. Wajaluo ni mashemeji wetu, msitumike vibaya, msitumike vibaya na Barasa. Magoons wa Siaya kaeni kwenu. Na Mr. Speaker, tumesema Spika, hii sio siri ya pale Matungu hapo, tunasema Matungu hapo Matungu marehemu Ong'ondo Were anajua tumesema ingine Barasa goons kutoka Kisumu ama Siaya Busia, barabara zote tafunga.
Mahali nitaanguka waanguka hapa. Ati mnatafuta mimi. Mimi nimejichaja, my friend. Final, Mr. Speaker. Hii mambo ya Sifuna. Mr. Speaker, tunajua Secretary General wa ODM ni Edwin Watenya Sifuna. Muanguke chini mnyambe. Ni Edwin Watenya Sifuna. Na hii chama imeenda, niliwaambia ODM imeisha. ODM imeisha. Na ODM saa hii walio ndio wanatawala hiyo chama saa hii. Na tumewekwa pale na Babu Owino, James Aggrey Orengo. Na hiyo coalition haiwezi vunjika. Nyinyi ngojeeni mkae pale muone Sifuna akiwa president ama akiwa deputy president. And Mr. Speaker, mimi najua mashemeji wetu, hiyo timu ingekuwa inaongozwa na mtu wenu kutoka Nyanza, mngekuwa mnampigia upato sana, lakini kwa sababu ni Mluhya, mko na roho mbaya, mko na roho mbaya sana, ati kwa sababu Mluhya ndiye anaongoza pale, ati sisi ndio Sifuna, mnaona mnatusi Sifuna. Angekuwa mtu kutoka Nyanza saa hii hapa mngekuwa mnaona mtu hapa, mnasema mtu yetu. Venye tulisupport Raila, hata nyinyi msupport Sifuna, msupport Sifuna. Twende draw 1-1. One minute, Mr. Speaker, nataka nikimbie nje ya mada kidogo tafadhali, nimekuomba. Huyu msichana anaitwa Alionya ama nani? Alionya huyu msichana. Huyu alinyonya, huyu alionya. Huyu ako na meno 72 kwa mdomo. Heshimu Waluhya. Heshimu Waluhya. Nimesema tu Mr. Speaker, hata Alionya anaongelea watu vibaya. Aheshimu Waluhya.
Order kidogo, order kidogo. Order. Order.
Kwani anatusi babu kuna Sifuna kila siku? Nimesema Spika hajatusi mtu. Sijatusi mtu. Sijatusi mtu. Alionya heshimu Waluhya. Nimetusi nani?
Tusi lakini tulia.
Alafu nimetusi nani?
Tulia kitu kidogo. Order. Order.
Nimetusi nani? Nimetusi nani? Nimeambia Alionya heshimu Sifuna, na kama hutaheshimu Sifuna, mimi nitakabiliana na wewe kwa hiyo meno ya 82.
Order.
Stupid wewe.
Sawa, sawa. Utamjibu, utamjibu. Oh, sawa. Si ndio tutam.